Kutokea hapa katika kituo cha polisi cha Kati jijini Dar es Salaam, leo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limezungumza kuhusiana na matukio ambayo yametokea katika jiji hili, ambapo kupitia operation ambayo imefanyika Januari 1 mpaka Januari 12 limekamata takribani watuhumiwa wa uhalifu wa aina mbalimbali 91 ambao wanajihusisha na matukio ya usafirishaji pamoja na uuzaji wa madawa ya kulevya, na wengine wakijihusisha na wizi wa pikipiki pamoja na wizi wa kutumia nguvu ikiwemo wizi wa majumbani.
Kwa sababu inatambua kwamba Januari huwa kuna tabia ya watu kudai kwamba Januari huwa ni ngumu, kwa hiyo baadhi yao kujikita katika vitendo vya kufanya uhalifu. Katika operesheni hiyo watuhumiwa mbalimbali 91 wa makosa yanayohusiana na wizi wa magari, lakini makosa ya wizi, yani unyang'anyi wa kutumia nguvu pikipiki, lakini makosa yanayohusiana na masuala ya kusafirisha, lakini kuuza madawa ya kulevya, lakini pia watu wanaojifanya ni maofisa wa serikali, matapeli, baadhi yao kujifanya ni maofisa wa usalama wa taifa, pia wamekamatwa. Pikipiki zaidi ya 12 ambazo zilihusishwa na watuhumiwa wa unyang'anyi wa kutumia nguvu, kujifanya wanakodi pikipiki na kuwapeleka maeneo ambayo yako mbali na watu na baadaye kuwageuka, yani abiria kugeuka kuwa mhalifu, wamekamatwa na pikipiki 12 zimepatikana. Lakini pia matapeli ambao wanapita kwenye ofisi mbalimbali kujifanya wao ni maofisa wa usalama, wakiwatapeli baadhi ya watu kwamba wanaweza kuwafanyia mipango mbalimbali ya kiofisi, lakini kuwachukulia pesa. Kinara wao mmoja amekamatwa, na yeye tutahakikisha kwamba mfumo wa kisheria unatumika kumfikisha mahakamani. Lakini wezi ambao wanaingia kwenye maduka, baadhi yao wakiwa wameajiriwa na kuwa waaminifu, lakini baadaye kugeuka kuwa wezi, wamekamatwa. Yupo mtuhumiwa mmoja amekamatwa maeneo ya Tuangoma, lakini ameiba kwenye maduka hapa mjini zaidi ya shilingi milioni 9, lakini pia dola 1,000 pamoja na vifaa mbalimbali zikiwemo simu mbalimbali za dukani. Naye amekamatwa, na yeye tutahakikisha kwamba mfumo wa kisheria unatumika ili kuhakikisha kwamba anafikishwa mahakamani. Ni hatari sana, narudia, ni hatari sana kuielekeza akili yako katika mfumo wa vitendo vya kihalifu, vikiwemo vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha au unyang'anyi wa kutumia nguvu, au kufanya vitendo vya kuvunja nyumba usiku na kuiba, au vitendo vingine vyovyote ambavyo ni kinyume cha sheria, kwa sababu jeshi kama taasisi iliyopewa nguvu za kisheria kuhakikisha inazuia vitendo hivyo, ikibaini haitasita kumfuata mtu yoyote, kumkamata na kumwingiza kwenye mfumo wa kisheria. Pesa hizi zimeibwa kwa mmoja wa mlalamikaji aliyotoa taarifa kituo cha polisi, na zipo fikra kwamba mtu akiibiwa pesa haziwezi kupatikana. Nasisitiza, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litamhoji kwa kina mtuhumiwa halisi ambaye amefanya tukio. Hatuishii kumkamata, tutatamani kufuata misingi ya kisheria kuhakikisha kwamba kile alichohusika nacho katika wizi pia kinapatikana. Na hatuishii kukiri tu nimefanya kosa. Lazima ukiri, utuonyeshe kile ulichokiiba kiko wapi. Yani confession leading to the discovery of the stolen property. Narudia, ukiiba hauishii kutukonvinsi polisi kwamba mimi ni mwizi, nimekiri wizi. Utatuonyesha ulichokiiba kiko wapi, Kiwe sehemu ya kielelezo katika kuifikishia mahakama ili ifanye maamuzi juu ya kosa ulilolitenda.
Mimi naitwa Hamisi Mguta kutoka hapa katika kituo cha kati cha polisi jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media. Nyuma ya kamera yupo Salumu Mwenye Mkuu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.